Yes, this is Guede. Pengine mwingine anaweza kusema hivyo akimwelezea mchezaji wa kimataifa Ivory Coast Joseph Guede Gnadou ambaye leo hii alicheza vizuri sana na kuisaidia klabu yake ya Yanga Wananchi kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya watani zao wa jadi Simba, na hivyo kujiweka katika mazingira mazuri ya kutetea taji lao la Ligi Kuu Tanzania Bara, kutoa taji la tatu mfululizo. Ni kwa vipi? Ni kwa sababu Guede licha ya kucheza vizuri sana leo hii, akijua namna ya kukimbia nyuma ya mabeki, akijua namna ya kupasiana na wenzake, mikimbio sahihi ya kuwafanya walinzi wa Simba watanuke na hivyo kutengeneza nafasi kwa wenzake. Lakini pia Joseph Guede alihitimisha vyema siku hii kwa kufunga bao mojawapo kati ya mabao mawili ya Yanga. Na ilikuwa vipi? Ni kwamba mwalimu Miguel Gamondi pengine akijua juu ya ubora wa Guede katika utulivu kuelekea kwa wapinzani, ndicho haswa ambacho Guede alifanya katika mechi ya leo. Ni kwa sababu gani? Guede inafahamika tangu alipotua nchini wakati wa usajili wa dirisha dogo akijiunga na Yanga akitokea kule nchini Uturuki alikokuwa akicheza katika ligi daraja la kwanza kwa nchini Uturuki, hapa kwetu tunaita Championship, katika klabu ya Tuzlaspor. Guede sifa yake mojawapo alipoonekana kwa mara ya kwanza machoni mwa mashabiki wa Yanga, machoni mwa Tanzania, ni kwamba hana kasi. Hilo ndo kubwa. La pili ikawa maneno mengi yakieleza kana kwamba Yanga imepigwa. Anaonekana mpole, hana makali, hana kasi kama nilivyotoka kueleza. Lakini kumbe mwalimu Miguel Gamondi na benchi lake la ufundi wanajua ni kitu gani alichonacho Guede kiasi cha kwamba wanaamini atakuja kuwasaidia. Ikumbukwe akiwa nchini Morocco wakati huo ikiwa ndio ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika katika klabu ya FAR Rabat ambayo msimu uliopita ilitwaa taji la ligi kuu ya nchini Morocco. Joseph Guede aliwahi kucheza mechi 76 na kufunga mabao 16. Kwa hiyo si mbaya kihivyo mbele ya lango la wapinzani, ingawa kasi si miongoni mwa sifa zake kuu, lakini anajua pa kusimama, anajua namna gani ya kukimbia nyuma ya mabeki. Lakini kubwa zaidi ni uwezo wake wa kuvizia nafasi akiwa kama nyoka chatu mwenye kujua namna ya kuvizia mawindo, ama chui ama predator yeyote, wale ambao hutafuta mawindo mbugani kwa kujificha na kujifanya wadogo, lakini kumbe wakiwa na malengo makubwa. Nasema hivyo kwa sababu gani? Joseph Guede chini ya mwalimu Miguel Gamondi leo hii wakicheza dhidi ya Simba, mwalimu Miguel Gamondi alicheza leo mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1, halafu yule mmoja pale mbele ndo alikuwa Joseph Guede, akiwa yeye muda mwingi akienda katikati ya mabeki wakati wa Simba, kwa maana ya Che Malone Fondoh, awali alikuwa na Enoch Inonga Baka kabla hajatoka na kuingia Hussein Rashid Kazi. Sasa Joseph Guede, mwalimu Gamondi bila shaka alitumia uzoefu wake na uwezo wake wa kuweza kujificha nyuma ya mabeki, kukimbia nyuma ya mabeki kwa ajili ya kuidhuru Simba. Kivipi? Huku pembeni alianza na Clement Mzize Walid ambaye kiasili naye ni namba 9. Ndiyo, Mzize ni mshambuliaji kinara. Lakini akawa upande mwingine ana mtu anaitwa Maxi Mpia Nzengeli. Hawa wote aliweka kwa maksudi mwalimu Miguel Gamondi. Wana kasi, yes, kulinganisha na Guede. Guede hana kasi kihivyo kulinganisha na Clement Mzize Walid, kulinganisha na Maxi Mpia Nzengeli. Sasa akiwatumia hawa na aliyekuwa nyuma ya Guede, hapa tunazungumzia Stephane Aziz Ki, alikuwa naye akiwa nyuma ya Guede kuleta amsha amsha kwa mabeki wa Simba kwa mwenendo wa kutoka kulia kushoto katikati, matokeo yake kuwavuruga mabeki wa Simba wawe muda mwingi wakihangaika na hawa wenye mihangaiko, wenye shughuli zao, wenye kasi, lakini wakati huo wakisahau kwamba kuna Joseph Guede hana kasi, yupo kimya kimya, mwendo wa nyatu nyatu, lakini mwenye madhara katika mechi hii. Ndio. Lakini wakati huo huo huku nyuma katika viungo wawili wa ukabaji kuna mtu anaitwa Khalid Aucho Doctor, ana uwezo mkubwa wa kupiga zile pass zinazoruka mstari wa ulinzi, tunasema defensive splitting passes, lakini ambazo zinafika alikozituma, ni pinpoint passes ndizo ambazo Yanga walitumia leo hii zaidi ya mara moja katika kutoa huduma kwa Guede kupitia kwa viungo wawili wakati wa ukabaji, huyu Khalid Aucho Doctor mgongoni namba 8 pamoja na Mudathir Yahya Abbas mgongoni namba 27.
Nini ikatokea katika bao lililofunga Guede ambalo lilikuwa ni bao la pili la Yanga katika dakika 38, ilionyesha Guede ni wa namna gani. Ni kwa sababu Khalid Aucho Doctor alipata mpira katika eneo la kati, akapiga ikaruka mistari ya kiulinzi ya Simba na kwenda moja kwa moja kwa Joseph Guede aliyekuwa kama offside, lakini marejeo ya video yalionyesha sio offside, hakuwa amezidi, alikuwa amesharudi nyuma kwa akiwa mstari sawa na walinzi wa Simba, lakini mpira ulipotoka tu katika kuonyesha kwamba amefanyia mazoezi na viungo wao tuseme kama timu, akachomoka. Namna alivyopokea mpira ni kipaji kingine alichoonyesha Guede alichonacho ambacho Watanzania tangu watue walikuwa hawajabahatika kukiona. Hili ni bao lake la tatu msimu huu tangu atue katika klabu yake ya Yanga wakati wa dirisha dogo, lakini pia ameshatoa pasi saidizi ya bao. Kumbuka Guede kabla ya mechi ya leo dhidi ya Simba alikuwa ameshapiga mashuti 6, amecheza dakika 472, amepiga mashuti 6 tu, kwa sababu yeye huwa hapigi mashuti hovyo hovyo, yeye hana kasi. Lakini kadri siku zinavyokwenda anazidi kupata kasi, lakini anazidi kuelewana na wenzake, kwa sababu katika haya mashuti 6 aliyopiga alikuwa amepiga mawili tu yaliyolenga lango kati ya 6, na mawili hayo yote kaba yalikuwa ndio akaifungia Yanga mabao mawili. Na makali haya aliweza kuonyesha mechi tu iliyopita dhidi ya Singida Fountain Gate kwenye uwanja wa CCM Kirumba pale jijini Mwanza, ambako Yanga walishinda kwa mabao 3-0, Joseph Guede akifunga mabao mawili peke yake. Wakati wa Simba, Che Malone Fondoh, Enoch Inonga Baka ingawa alikuja kutoka baadaye, huwa nidhamu yao iko chini mno katika kukabiliana na mpinzani, kwa sababu wana uwezo mkubwa wa kupokea mipira ya kwanza, kuidribble na kupiga chenga. Wakati mwingine hujiona kana kwamba wao wanacheza kama viungo, sifa za viungo, hawabutui butui. Sasa hilo Mwalimu Gamondi bila shaka kaona anufaike nalo kwa kuwekea Guede ambaye kama nilivyotoka kusema awali huwa haonekani akihusika sana katika matukio. Wao wawe bize na wachezaji wenye kuhusika sana kama Mzize, lakini wakiwa wanatengeneza nafasi kwa Guede anayejua pa kusimama atawadhuru. Nilisema hivyo na ndicho kilichotokea, kwa sababu Guede alikuwa ni miongoni mwa wale waliosababisha Simba wapate majanga leo ya kupigwa tena mechi nyingine. Matokeo yake mechi ya pili katika msimu, watani wa jadi wa Simba Yanga wanapata ushindi mwingine wa 2-1. Katika mechi ya kwanza, mzunguko wa kwanza, Yanga walishinda 5-1. Kwa hiyo kwa msimu mzima Yanga wanapata ushindi wa jumla wa mechi zote mbili dhidi ya Simba kwa msimu 2023-24 mabao 7-2. Ni kipigo kizito katika siku za karibuni kwa Yanga kwenda kwa Simba. Lakini Yanga sasa wametimiza pointi 58 baada ya mechi 22 ambayo walipaswa kuwa na pointi 66. Sasa wana pointi 58, maana yake ni performance ya asilimia 87.878787 to infinity, around asilimia 88. Yanga wametanguliza mguu mmoja, naweza kusema kuelekea taji la ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa 2023-24. Itakuwa vipi? Ni swala kusubiri kuona. Je, katika mechi 8 zilizobaki Yanga wataweza kurejesha taji la ligi kuu Tanzania bara kwa mara tatu mfululizo? Vipi kuhusu Azam ambayo ina pointi 51 imebakiza mechi 7? Vipi kuhusu Simba ambayo ina pointi 46 imebakiza mechi 9? Wataikamata Yanga ama la? Joseph Guede ataendeleza makali haya ama leo ndo kamaliza? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kufuatilia channel hii na kuiunga mkono kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.